Katika kambi ya jeshi la anga ya Moi hapa jijini Nairobi, Jennifer Muli ni mmoja wa waliofika hapa kwa hafla ya kuzindua wakfu wa kuzisaidia familia zilizopoteza wapendwa wao. Jennifer ni mjane wa aliyekuwa Meja Frederick Muli, rubani wa kikosi cha jeshi aliyeaga dunia akiwa kazini.
Nilikuwa nimeolewa kwa miaka 6 na niko na watoto 4. Bwanangu alikufa kwenye ile ajali ya Kaloleni 1992.
Hali iliyomtatiza kwani alikuwa na ujauzito wa miezi 7 mumewe alipofariki.
Tulikuwa tunaishi kwenye kambi na nyumba ya jeshi. Sasa mimi nimewachwa na watoto watatu na niko na mimba ya miezi 7. Sikujua vile nitafanya bila makao.
Na si yeye pekee, Ali Hassan Mahmud kwake kidonda kingali kibichi. Alimpoteza mkewe Senior Beatrice Mbeyu miaka 3 iliyopita na kumwacha na mwana mchanga wa takribani siku 10.
Huyo ndio mtoto wangu wa kwanza. Sijajua mtoto anahitajika kukaa vipi, anahitajika kufanya nini, najua utakikana ufanye kitu fulani. Sasa vitu vyote hivyo kazi vilikuwa mageni kwangu. Sasa nilikuwa ni kama hivi nimeingia mahali kulikuwa na mwangaza, alafu nikaingizwa kwenye rumu nikafunguka giza sasa.
Akashindwa ni vipi ataweza kumlea mwanawe kwa njia bora pasi na mkono wa mkewe.
Upweke mwingi sana huko. Hata ilifika wakati kwa muda kama mwezi mmoja hivi, mimi nikiingia kwenye nyumba najipata tu machozi yananitiririka.
Hata sasa bado Mahmud anauguza kidonda cha moyo, ndiposa usimamizi wa vikosi vya jeshi leo imezindua vituo vya kuwasaidia kimaisha, kimawazo na hata kifedha.
These welfare centers will be set up in all of our bases so that a widow from Wajir doesn't have to travel to Nairobi to be attended to.
Hapa lengo kuu likiwa kuwafikia walio mbali na huduma hizi. Waziri Omamo akifungua vituo vitatu Moi Air Base hapa jijini Nairobi, Laikipia na Wajir.
This is a strategic move yenye imefanywa kwa wajane na watu wengine. Umesikia pale kila mtu anatoa matatizo yake, upande huu, upande huu, upande huu. Sasa hizi welfare centers ndio zita address mambo kama hayo.
As we hear from the widows themselves, they must hold us accountable and tell us what they need. As they tell us what they need, we then enrich the program and make it more needs-based. Our concern is to reduce that burden and to honor our widows and their orphans.
Hii huenda ikawa ni hatua mojawapo ya kutatua majonzi na changamoto wanazopitia familia zinazopoteza wapendwa wao vitani, kuhakikisha kwamba Kenya ni salama. Kadzo Gunga, Citizen Nipashe.